Mambo yanayosababisha mwanamke kupungukiwa na hisia za tendo la ndoa. Si wanaume tu wanaopungukiwa hisia za tendo la ndoa, wanawake pia hupungukiwa hisia za tendo la ndoa. Ingawaje ni kazi sana kumgundua mwanamke ambaye anapungukiwa hisia za tendo la ndoa mpaka yeye mwenyewe atamke waziwazi. Ingawaje wanawake wengi huugulia hili jambo ndani kwa ndani bila kulitamka. Labda inapokuja katika swala la mazungumzo na daktari, basi anaweza kuliweka wazi. Anaweza kuliweka wazi, asema daktari, mimi tendo la ndoa mwanaume awepo asiwepo, maisha yanaendelea. Mimi kwangu sio big deal kabisa kama marafiki zangu ambavyo huwa nawasikia. Sasa upungufu wa hisia ya tendo la ndoa huwa una dalili. Dalili hizi zinaashiria mwanamke unapungukiwa hisia za tendo la ndoa. Pale mwanamke ambapo hauoni mabadiliko yanayoendana na mzunguko wako wa hedhi, mwanamke huwa anapata hisia kali sana za tendo la ndoa pale ambapo anakaribia kuingia hedhi na katikati ya hedhi. Yaani mwanamke anapokuwa kwenye siku za hatari au anapokaribia kuingia kwenye siku za hatari, mwanamke anakuwa na shauku kali sana ya tendo la ndoa. Kwa mfano, unaweza ukashangaa kwamba mara tu baada ya siku chache kumaliza hedhi yako, unaanza kuona mihemko mikali sana ya mwili wako. Hisia zinapokuwa juu baada tu ya kumaliza hedhi, inaashiria kwamba wewe uko vizuri. Lakini kama hisia ziko chini baada ya kumaliza hedhi, unaelekea katikati ya mzunguko wako, basi una shida. Hisia za tendo la ndoa huongezeka zaidi unapoelekea katikati ya mzunguko wako, kwa sababu mayai yanapokuwa yanakomaa huwa yanatema homoni za estrogen ambazo zinaongeza unyevu sehemu za siri na kuongeza hisia za tendo la ndoa. Hivyo basi, mwanamke anaandaliwa kukutana na mwanaume katika siku za hatari ili asiweze kuchubuka na aweze kupata burudani ya hali ya juu. Lakini pia mwanamke hupata hisia zaidi na joto la mwili huongezeka pale anapokaribia kuingia hedhi inayofuata. Kwa mfano, mwanamke anapokuwa wiki ya mwisho kuelekea hedhi, mihemko yake inakuwa sio ya kawaida, anakuwa na hisia kali sana za tendo la ndoa. Inapotokea wewe unaelekea kuingia uko kwenye wiki ya mwisho ya kuelekea hedhi inayofuata, lakini hauna mabadiliko yoyote ya kihisia, maana yake wewe una shida katika mwili wako, kwa sababu tunatarajia mwanamke uwe na hisia kali na joto la mwili huongezeka. Nini hufanya mwanamke anakuwa na hisia kali? Kuanzia siku ya 21 au ile wiki ya mwisho unapoelekea hedhi, corpus luteum ambao ni remaining follicle, ambao ni baki la yai, corpus luteum hubadilika kuwa tezi ambayo huanza kutema homoni ya progesterone pamoja na estrogen. Kwa hiyo corpus luteum inapokuwa inatema homoni ya progesterone huleta mabadiliko ya joto la mwili, lakini pia huongeza hisia au matamanio kwa jinsia tofauti. Kwa unapoona unamhitaji sana mwanaume katikati ya mzunguko wako wa hedhi na mwishoni unapoelekea kuingia hedhi inayofuata, tambua ya kwamba wewe uko vizuri, na unapokuwa hupati hizo dalili, wewe yaweza kuwa una shida mojawapo au zaidi. Kitu kingine ni kwamba pale mwanamke unapohangaika au unapolalamika maumivu makali wakati wa tendo la ndoa, unakuwa mkavu wakati wa tendo la ndoa. Unapokuwa mkavu wakati wa tendo la ndoa, huashiria pia una tatizo ndani ya mwili wako, kwa sababu mwanamke anaposisimuka, homoni za estrogen humsisimua mwanamke na kuloanisha sehemu zake za asili. Kwa tunatarajia mwanamke automatic anaposisimuka, mazingira yanaandaliwa ili mwanamke asichubuke.
Kwa hiyo hayo mambo ya kuwekeana mate, hayo mambo ya kutumia mafuta, hayo mambo ya kutumia njia zote unazozijua wewe, njia hizo ni batili. Unachotakiwa kufanya ni kurestore mwili wako uweze kupata vilainishi asili vinavyotokana na kupanda kwa homoni baada ya mwanamke kusisimka. Hivyo basi, hizo ni moja ya dalili ambazo unatakiwa uzizingatie sana. Dalili nyingine ni pale ambapo hata unapokuwa na mwenza wako wewe hupati msisimko wowote. Unachati na mume wako message za kimahaba, lakini wewe hata usisimki. Mume wako amesafiri mwezi, miezi miwili mitatu, anarudi hala usisimki. Unatamani leo hata asikuombe tendo la ndoa, jinsi ambavyo unajisikia vibaya kushiriki tendo la ndoa. Kitu kingine, dalili nyingine ni pale mwanamke unapofika kilele kwa mara ya kwanza, unaishiwa nguvu, unakuwa utamani tena kuendelea na tendo la ndoa, unakereka na lile zoezi. Unapokuwa hivyo, inaashiria kwamba mwanamke unapungukiwa hisia za tendo la ndoa. Tafiti zinaonyesha kwamba mwanamke anapofika kilele cha mapenzi kwa mara ya kwanza, the first orgasm, ukipata subsequent orgasm, yani ukapata tena kilele kinachofuata, matukio yakapokezana yakapokezana, kadiri mwanamke anavyoenda kilele na kilele, matukio hayo yakipokezana, kiwango cha raha huongezeka. Kwa hiyo tunatarajia kwamba mwanamke anapofika orgasm kwa mara ya kwanza, wanawake huwa hawaendi refractory phase, huwa hawaendi mapumziko. Kwa anapofika anakuwa na shauku zaidi ya kuendelea, anapofika anakuwa na shauku zaidi ya kuendelea. Kwa hiyo wanawake sio kama wanaume. Mwanaume akifika huwa anataka mapumziko, anaenda refractory phase, anaenda mapumziko. Hivyo basi, kama mwanamke unapofika tu orgasm alafu unapoteza hisia kabisa na mwenza wako anakukera na unachukia tendo la ndoa, basi yaweza kuwa una shida katika mwili wako. Dalili ni nyingi sana zinazoashiria wewe una upungufu wa hisia za tendo la ndoa, lakini hizo ndo dalili za muhimu kabisa za kuzingatia. Lakini upungufu wa hisia ya tendo la ndoa ni jambo ambalo linatokana na mwili unavyojieleza, jinsi gani mwili wako unaumwa. Kwa hiyo vinaweza vikaendana na mambo mengine kama vile uwezo wa kuzaa unakuwa uko chini. Lakini kuna wengine wanazaa tu vizuri, lakini hisia za tendo la ndoa ziko chini. Lakini pia kuna ile hali pia mwanamke kuwa mgumu kufika kilele. Unajua wanawake wanatofautiana. Kuna wanawake wenye hisia kali na kuna wanawake wenye hisia za chini. Siku nyingine tutajifunza aina za hisia, kwa sababu homoni zinaeleza kwamba binadamu wanatofautiana, si kila mtu ana hisia kali. Lakini sasa pale unapofikia hatua hisia zako ziko chini sana, hamuwezi kufurahia tendo la ndoa, pale ndipo mtahitaji daktari aweze kuwasaidia kwa namna moja au nyingine ili muweze kufurahia ndoa. Jambo la kwanza linalosababisha upungufu wa hisia za tendo la ndoa kwa wanawake ni unywaji wa pombe aina yoyote kupindukia. Pombe aina yoyote kupindukia huwa inaathiri homoni za uzazi kwa mwanamke. Hivyo basi, nawashauri sana unywaji wa pombe kwa wanawake muweze kupunguza kwa kiwango kubwa. Nina miaka 6 karibia 7 sasa nikiwa mkufunzi wa wagonjwa mitandaoni, mkufunzi wa lishe, mkufunzi wa magonjwa ya lishe. Lakini sio hivyo tu, nimekuwa nikiona wagonjwa ana kwa ana, kuwapima vipimo na kuwatibu. Na kuambia tena, wanawake wengi ambao ni watumiaji wa pombe kupindukia, wengi wao huwa wanasumbuka na uvimbe kwenye kizazi, fibroid, na maradhi mengine ya mvurugiko wa homoni. Hivyo basi, pombe si rafiki kabisa kwa homoni za uzazi. Jitahidi kuacha, haijalishi ni pombe aina gani. Pombe huwa inaupunguzia uwezo wa mwili kutumia sukari, Lakini pombe pia huathiri homoni za uzazi, testosterone, estrogen na progesterone. Hivyo basi ukitaka kufurahia tendo la ndoa, jitahidi sasa kupunguza pombe au kuacha kabisa. Pombe haina virutubisho vyovyote ambavyo unaweza kuvikosa eti kwa sababu umeiacha, tofauti tu na kukufilisi na kukuacha ukiwa unaumwa. Jambo la pili linalosababisha upungufu wa hisia ya tendo la ndoa kwa wanawake ni matumizi ya madawa ya kulevya pamoja na sigara. Mfano, matumizi ya bangi, matumizi ya sigara, matumizi ya heroin, matumizi ya cocaine. Ili binadamu aweze kusikia raha, furaha, kuna kemikali ambazo huwa zinatengenezwa na mwili zinaitwa dopamine. Kwa dopamine ni feel good hormone, ni hormone inayokufanya ujisikie vizuri, feel good hormone. Unanielewa eh? Mme wako anapokuletea ufunguo wa gari akakupa ile homoni ambayo inachovya mme wangu asante sana, nafurahi sana, nimefurahi sana, asante, Mungu akubariki sana. Yani the way unavyojisikia excited kwa sababu umepokea ufunguo wa Range Rover aliyokuletea mume wako. Ndivyo na unapokuwa unafanya mapenzi na mwenza wako au na mume wako, unapofika kilele, mwili humwaga kemikali hii ya dopamine, feel good hormone, kwa wingi sana. Ndio maana unaambiwa kwamba mwanamke anapofikishwa kilele na mwanaume, mwili wa mwanamke hutengeneza kemikali hii ya upendo, kemikali hii ya raha, ya mshikamano, inaongeza bondi kati ya wewe na huyo mwanaume aliyekufikisha. Kemikali hii inaitwa dopamine. Sasa bangi, cocaine, heroin pia na zenyewe husisimua mwili kumwaga dopamine, lakini hizi ni strong stimulant. Kwa utofauti wa tendo la ndoa na ulevi wa hivi vitu, uraibu wa bangi, uraibu wa nikotini kwenye sigara, uraibu wa heroin na cocaine, ni kwamba hizi kemikali ambazo unavuta zinakuwa zina nguvu ya kusisimua utengenezaji wa dopamine kwa kiwango kikubwa kuliko tendo la ndoa. Kwa hiyo kinachotokea ni kwamba mwanamke ambaye umezoea kutumia madawa ya kulevya, unakuwa unafurahishwa zaidi na madawa ya kulevya kuliko tendo la ndoa, kwa sababu tendo la ndoa liko wiki kwenye kusisimua mwili uteme dopamine. Kwa ili uweze kusisimka, ujisikie burudani, utahitaji kitu ambacho ni strong stimulant, ambacho ndo nini? Ndo hayo madawa ya kulevya. Kwa mwanamke ambaye anatumia madawa ya kulevya sugu, utajikuta kwamba wewe ili uweze kusisimuliwa mpaka ufikie orgasm itahitaji muda mrefu sana. Ndio maana wengi wao huwa wanajifariji kwa madawa ya kulevya, wanasahau tendo la ndoa, hata kula wanasahau. Ndio maana unajikuta anadhoofika sana, kwa sababu anakuwa rewarded na hayo madawa ya kulevya, anaona burudani, ameshiba, ametosha, ameridhika kabisa. Kwa hiyo ndio madhara makubwa ya madawa ya kulevya katika tendo la ndoa. Jambo jingine ambalo linaweza kusababishwa na matumizi ya madawa ya kulevya ni kwamba unapovuta sigara au msokoto wa aina yoyote, unauingizia mwili sumu zitokanazo na mabaki ya oxygen, tunaziita free radicals. Sumu hizi huenda kuathiri mwili wako kwa kuathiri homoni za uzazi na kuathiri mishipa ya damu na viungo vingine vya mwili. Kwa hiyo hasa wanawake wengi ambao wanavuta sigara au ni watumiaji wa vyakula vya kukaanga kupindukia, vyakula hivyo huwa vina sumu zitokanazo na mabaki ya oksijeni yanayozalishwa kwenye sigara unayovuta au kutoka kwenye vyakula vya kukaanga. Sumu hizo huwa zinaenda kuzuia mayai yasikomae vizuri. Kumbuka, mayai yanapokuwa yanakomaa na akiba ya mayai inapokuwa nzuri, husaidia mwili kuzalisha homoni ya estrogen na progesterone katika kiwango kizuri, mwanamke unakuwa na hisia vizuri. Kwa hiyo basi, inapotokea mwanamke hisia zako ziko chini, jaribu kujitazama. Yaweza kuwa umeathirika na sumu hizi zinazotokana na mabaki ya oxygen, tunaziita radikali huru au free radicals. Maana yake yaweza kuwa mwili wako uko kwenye msongo wa radikali huru, tunasema uko kwenye oxidative stress, na tunapima kwa kuangalia chronic inflammation markers, viashiria vya mzio sugu mwilini. Hivi pia ni vitu vya muhimu sana mwanamke kumkata hamu ya tendo la ndoa. Jambo jingine ni pale mwanamke anapokuwa na maradhi yoyote ya lishe. Unapokuwa na maradhi yoyote ya lishe kama vile kisukari, shinikizo la damu, uzito mkubwa, haya maradhi huathiri homoni za uzazi. Kumbuka, mwanamke yeyote hawezi kukomaza mayai vizuri kama una maradhi sugu yanayokuandama. Ovari ina akili sana, haiwezi kuendelea kukupa mzunguko ule ule wa hedhi kama ndani unaumwa. Mimi nahudumia wagonjwa wengi wenye uzito mkubwa, wengi wao pia unajikuta hata hedhi haieleweki au imekoma kabisa. Nahudumia wagonjwa wenye kisukari, unajikuta kwamba hedhi imekoma kabisa kwa sababu ya ugonjwa wa kisukari. Nahudumia wagonjwa ambao miili yao iko kwenye msongo wa sumu za radikali huru. Ukipima chronic inflammation markers unazikuta ziko juu. Hao pia hukosa hamu ya tendo la ndoa na hedhi hukata. Kwa hiyo mayai yanapozuiliwa kukomaa kwa sababu ya vyakula unavyokula au kwa sababu ya magonjwa yanayokuandama, basi hali hiyo inaweza ikaathiri hisia za tendo la ndoa. Jambo jingine ni matumizi ya vyakula vya wanga na sukari kupindukia. Kumbuka ya kwamba chakula chochote unachokula matumizi yake huratibiwa na vichocheo vya mwili, yani hormones. Homoni hizi huwa zinapewa maelekezo na chakula unachokula. Kwa chakula unachokula hakibebi tu virutubisho, kinabeba ujumbe unaoenda kutafsiriwa ndani ya seli. Sasa chakula kinapotoa tafsiri ya kwamba kinahitaji homoni fulani nyingi sana kwenda kuratibu matumizi yake, homoni hizo zinaposisimuliwa kwa kiwango kikubwa, unaweza kuathiri homoni zingine za uzazi. Mfano, matumizi ya vimiminika vyenye sukari kwa wingi, soda, juisi, asali na kadhalika, smoothie, milkshake na kadhalika. Vitu hivi vinaenda kuchochea uchovyaji wa homoni ya insulini kupindukia. Homoni hii inapotengenezwa kwa wingi sana kwenye damu huenda kuathiri homoni zingine za uzazi. Jambo jingine ni magonjwa ya tezi ya thyroid, thyroid disorders. Kuna magonjwa mbalimbali yanayotokana na kugonjeka kwa tezi ya shingo inayoitwa thyroid gland. Kumbuka tezi ya thyroid ndio inayoendesha spidi za shughuli za mwili. Tezi ya thyroid ndiyo inayoendesha rate of metabolism. Inapoathirika aidha kwa kutema homoni nyingi au kwa kutema homoni kidogo, inaweza ikaleta uchovu na kuathiri hisia za tendo la ndoa. Kuna wanawake wengi tu ambao wana matatizo ya thyroid, hisia za tendo la ndoa hazipo kabisa. Kwa hiyo takiwa kuchunguzwa zaidi. Tatizo la upungufu wa hisia ya tendo la ndoa, lazima kunakuwa na maradhi mengine ambayo yanajisuka au tayari yapo, haujaweza kuyabaini, unafikiri tu ni kupungukiwa hisia za tendo la ndoa. Mambo ni mengi sana, lakini jambo jingine ambalo nakuta sana kwa mabinti wadogo au hata kwa wanawake hawa wengine ambao ni watu wazima ni jambo la kujichua kwa kutumia aidha vifaa vya kujichua sehemu za siri ili mwanamke aweze kujiridhisha na tendo la ndoa, au kwa kutumia njia zingine ambazo wanawake hutumia, au kwa kutumia video za mitandaoni.
Mambo kama haya huathiri mwanamke kisaikolojia. Inakuathiri kisaikolojia kwa kutazama maumbile yale, utakuwa unataka mwanaume mwenye maumbile yale yale ambayo kila siku umekuwa ukijichezea huku unatazama hizo video za ngono. Lakini pia inaweza kukuathiri kisaikolojia kwa sababu vile vifaa unavyotumia kujichua sehemu za siri ni vigumu, haviwezi kulingana texture yake au material yake na maumbile ya mwanaume. Kwa hiyo unatengeneza usugu kiasi kwamba ni vigumu sana kuweza kuridhika. Kuna wanawake wengine ambao huwa wanajichua kwa kutumia aidha vidole kwa kuchezea maumbile yao sehemu ya juu. Hali hiyo pia inaweza ikakuathiri kiasi kwamba unaweza ukawa hautamani tena mwanaume kuweza kukuingilia ndani, wewe utakuwa unatamani tu kuchezewa juu ili uweze kufikia orgasm. Kwa hiyo ni matatizo mengi sana ambayo wanawake wengi huathirika kisaikolojia, na unapoathirika kisaikolojia inakuwa ni vigumu sasa kumwambia mume wako kwamba nini kilichoathiri. Lakini pia matatizo mengine ambayo yanaweza kusababisha upungufu wa hisia ya tendo la ndoa ni kutawala kwa homoni inayoitwa prolactin hormone. Homoni ya prolactin ni homoni ambayo huwa inamsaidia mama kuweza kunyonyesha, lakini pia homoni ya prolactin inamsaidia mama kuweza kumkuza mtoto vizuri mpaka miezi 6. Ndio maana mwanamke anapojifungua huwa hisia ya tendo la ndoa huwa hakuna kabisa au iko chini kabisa. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kutawala kwa homoni hii ya prolactin. Na mwanamke anayenyonyesha mara kwa mara, hisia ya tendo la ndoa hushuka sana na huanza kupanda baada ya mama kupunguza frequency ya kumnyonyesha mtoto. Labda ukianza kwenda kazini unajikuta kwamba humnyonyeshi mtoto mara kwa mara, hivyo basi hisia zinaanza kurudi taratibu taratibu taratibu. Kumbuka homoni ya prolactin inapokuwa juu haikati tu hisia za tendo la ndoa kwa mwanamke anayenyonyesha, lakini pia homoni hii huwa inamzuia mwanamke asiweze kubeba mimba kwa kuzuia mayai yasikomae. Na pia inasababisha mwanamke anakuwa mkavu. Kwa hiyo prolactin hormone ni hormone inayokuruhusu unyonyeshe tu, inakukata hisia, inakufanya unakuwa mkavu, haikuruhusu wewe kuendelea kuanza kushiriki tendo la ndoa mpaka mtoto aweze kukua. Kwa ndio maana unaweza kukuta kwamba wazazi wetu wa zamani walitumia njia ya uzazi wa mpango ya kunyonyesha kwa muda mrefu ili kuzuia mimba zisiweze kutokea kwa sababu ananyonyesha sana. Sasa hivi wanawake wengi wanabeba mimba mapema kabla mtoto hata hajakua, kwa sababu wanakuwa hawanyonyeshi mara kwa mara. Kwa hiyo kama haunyonyeshi mara kwa mara, homoni hii ya prolactin haitakuwa katika kiwango toshelevu kuweza kuzuia ovaries zisiweze kukomaza mayai. Sasa homoni hii inapopanda juu wakati wewe haunyonyeshi na hauna mimba, huwa inakata hisia za tendo la ndoa kabisa. Nadhani umejifunza. Mimi huwa simalizi masomo kwa sababu somo langu huwa ni refu siku zote, kwa sababu nina vitu vingi sana vya kukuambia au vya kukufundisha. Lakini nitaendelea kukuletea mafunzo haya kila siku ninapopata muda. Mungu akubariki sana. Usisahau kubonyeza alama ya subscribe, usisahau kubonyeza alama ya kengele. Lakini pia nitafurahi sana endapo ukiacha maoni yako hapa chini na ukatufollow katika akaunti yetu ya Instagram, naitwa Dr. Boaz Mkumbo MD. Napenda niwatambulishe wadhamini wetu. Wadhamini wetu wa kwanza ni Kbo Kitchen. Kbo Kitchen ndio wanatudhamini baadhi ya vifaa ambavyo tunatumia katika mapishi mbalimbali katika studio yetu hapa au hapa Healthy Eating.